First of all, I know I have kids,
Mm-hmm.
but I also know that some are not my kids. One DNA in Tanzania and
So you know already. Okay.
complicated. Yeah.
Diamond Platnumz bwana amekuja na jipya baada ya kudai kwamba mpaka sasa hajui idadi ya watoto wake ni wangapi, na kueleza kwamba alishafanya DNA ya kutambua watoto wengine si watoto wake, lakini majibu yalikuwa ni complicated. Hakupata majibu ambayo yaliweza kumridhisha, jambo ambalo limeweza kuibua utata na kujiuliza kwamba hawa watoto ambao anadai kwamba hajui idadi yao ni huyu huyu mmoja wa Hamisa ambaye inaonekana huwa amemkataa, au hata kule kwa Zari bado hajajua ana idadi ya watoto wawili au mmoja. That's why akaamua kujibu kwamba hajui idadi ya watoto alionao ni wangapi, na anajua watoto wengine alionao sio wake, lakini anawahudumia wote. Ndio jibu ambalo alilitoa kwamba mimi sijui ni idadi ya watoto wangapi, lakini ninachokifanya ninawahudumia wote. Nafahamu wana watoto wa nne, wawili kwa Zari, mmoja kwa Hamisa, mmoja kwa Tanasha. Sasa kama una uhakika wote wanne ni wako, unaendelea tu kuhudumia, fanya jambo kujua. Akajibu kwamba nilishafanya DNA nchini Tanzania na majibu yake yalikuwa na utata. Hicho ndicho alichokieleza kwamba si kwamba hajafanya juhudi za kutambua idadi ya watoto wake ni wangapi, lakini alishafanya DNA nchini Tanzania na mwisho wa siku majibu yalikuwa na utata. Kwa hiyo mpaka leo hajui ni damu yake ile au si damu yake. Na hii inalengwa moja kwa moja kwenda kwa Hamisa, kwa sababu ndo kuna kipindi fulani ambapo Hamisa alidai walikushafanya DNA. Kwa upande wake aliridhika kwa sababu anafahamu kwamba Diamond Platnumz ndiye baba halali wa mtoto wake yule ambaye ni Dylan. Lakini upande wa Simba wao ile DNA hawajawahi kuiamini mpaka leo. Akaenda mbali zaidi akasema kwamba siku zote amekuwa ni baba bora kwa watoto wake na wazazi wenzake, kiasi ambacho hata waume wao wa sasa inafikia hatua wanashikwa na hasira dhidi yake wakidhani kuna ukaribu uliovuka mipaka. Kwa upande wa Shakibu amekuwa kama vile anashikwa na hasira kuona mbona kama amezidi sana kuwa karibu na Zari, kisa tu watoto watoto. Sasa sijajua kwa Aziz Ki pia, kwa sababu ndoa ya Hamisa na Aziz Ki ndo kwanza ina miezi 6 jamani, si ndio? Kwa hiyo hatujui kwa upande wa Aziz Ki nini kinaendelea, ndio maana labda anaweza kasema pia waume wao wa sasa wamekuwa wakishikwa na hasira. Kuna mwaka ambao Hamisa alibahatika kwenda kufanya interview pale Wasafi na akaulizwa kuhusiana na swala la mtoto, kwa sababu issue imekuwa ni kubwa, wanadai mtoto umemsingizia, mtoto umemsingizia. Hamisa akasema jamani, mimi naongea kutoka moyoni, yule mtoto ni wake na tulishafanya DNA na ikathibitisha kwamba mtoto yeye ndiye baba 100%. Lakini kile kitendo Mama Dangote hakukikubali, familia haikubali, wakaanza kumchamba, kumwambia ukoo umejaa, acha kujipendekeza. Ikaonekana kwamba DNA ni kama imetengenezwa. Sasa na upande wa Hamisa kuna kipindi ilidaiwa aliombwa amchukue mtoto akafanya DNA nje ya Tanzania, Hamisa akagoma. Sababu ambayo ilipelekea aligoma ni kutokana na hakutaka mtoto wake kuanza kutangishwa tangishwa, tukafanya DNA nje sijui nini. Kama wewe ni baba umeamua kustay kwenye upande wa baba, kama hutaki kuwa baba basi mwache mtoto wangu, nitaweza kumhudumia mwenyewe. Mbona mtoto wa Hamisa ni muda mrefu sana inaonekana hahudumiwi. Ili dongo linaenda kwa Zari, kwa sababu watu wengine huwa wanadai pia yule mtoto wa Zari mdogo yule Nilan amekuwa akifanana sana na Ivan Zedon aliyekuwa mume wa Zari wa kwanza, baba wa wale watoto wake watatu wa kiume. Kwa hiyo watu waga wanampelekaga kule, wanasema kwa sababu hata kipindi ile mtoto anazaliwa tayari Ivan alikuwa hai, ndo muda mfupi baadaye akawa amefariki. Kwa hiyo watu wanasemaga kwamba yani pale Simba alipigwa tu, mtoto wake ni Tifa. Kwa hiyo watu wakiona na hii kauli amekuja kuizungumza kwamba hana uhakika katika watoto wake wengine yupi ni upi, wengine sio wake, watu wanasema msimseme tu Hamisa, lakini pia vipi kuhusu Nilan? Nyinyi mnamsema tu Dylan, na uhakika Nilan ni Sasa Nilan kila siku yupo kwa Mama Dangote ambaye haonekani kule, watu ndo huwa wanapigia mstari kwamba yeye atakuwa ndiye sie mtoto wake. Zaidi lingine ambalo amelizungumzia, anadai aliamua kufunga ndoa na Zuchu bila kumweleza mzazi wake. Hapa kwenye jambo la ndoa na Zuchu bwana, kuna mengi, kwa sababu watu walikuwa wanajua kabisa Mama Dangote hamkubali Zuchu hata kidogo. Kwa hiyo Simba alichokifanya, aliamua kufunga ndoa na Zuchu bila kumweleza mzazi wake, then baadaye ndo akaja kumweleza. Na pengine watu wanadai alijua tu mama yake asingependezwa na ile ndoa, na ndio maana aliamua kuifanya kimya kimya. Na unafahamu katika imani ya dini ya Kiislamu sio jambo la kusema kwamba itatangazwa sijui msikitini miezi 5, sijui kama kuna mwenye pingamizi. Hapana, mmeridhiana, Mwanaume utakuwa una shahidi wako, mwanamke ana shahidi wake, mtaenda kwa shehe, itafungishwa kama ambavyo tuliona picha na video ambazo zilifanyika nyumbani kwa Shehe Walid Omar Kawambwa, ndiye aliyowafungisha ndoa. Kwa hiyo hakuweza kabisa kumweleza mzazi wake. Mzazi wake amekuja kujua baada ya sisi na sisi ndo kuona, kumbe kaoa kweli, lakini huko nyuma aliamua kabisa kukaa kimya. Hii ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Zuchu na Mama Dangote. Tunaambiwa kwamba Mama Dangote hamkubali Zuchu hata kidogo, roho yake ipogo kwa Aaliyah. Yani leo kesho anatamani Simba angetangaza hadharani anamuoa Aaliyah, kwake ingekuwa ni amani zaidi kuliko Bi Zuhura. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho pia Simba alikizungumza. Kingine miongoni mwa story ambazo alikuwa akipiga katika interview yake, issue ya DNA imekuwa kubwa sana upande wake, na kila mmoja amekuwa akisema kwamba hili dongo tusilichukulie la Hamisa peke yake, hata Zari ajitathmini, kwa sababu kama Hamisa tayari alikwisha move on, yuko na maisha yake na mume wake huko na mtoto wake analea, vipi tena mambo yanakuwa yanajirudia kuonekana kwamba mwanaume anahudumia mtoto ingawa hana uhakika wa ile DNA waliopima. Na je, ni kweli bado anamhudumia mtoto wa Hamisa? Kwa sababu Hamisa alikusha dai yeye mambo ya huduma za kudai mtoto wake alishaziacha, analea mtoto wake kwa maisha yake tu binafsi. Kwa hiyo acha tuone nini Hamisa atajibu au Zari nini atajibu, tutaweza kujua ukweli dongo hili liko linaenda upande gani. Kubwa zaidi, tupe mtazamo katika hilo.